Mambo dada.
Safi.
Michael na hapa wanakuita nani?
Leticia.
Leticia.
Yes.
Hivi Leticia, nataka tufanye kwanza drip check.
Hamna shida.
Unaweza kwanza ukazunguka watu wakuone. Aha. We. Hivi kwanza tuanze na nywele zako. Nywele zako umetengeneza kwa kiasi gani?
Mulugha ya kwetu.
We tupe tu lugha ya kwenu. Wa kwenu watakuona.
Aya. Hii hapa nilisukiwa ku $70. $70 hapa Tanzania.
Septando la mesikia
Alafu waitie sasa kwenye mashilingi wataelewa.
kwenye mashilingi. Mimi nitaenda baadaye kutafuta mtu wa translate hii lugha. Tukija kwenye hapo shingoni kuna cheni fulani hivi. Brand gani? Chanel.
Ndiyo Chanel. Aka nikazawadi nilipewa na mtu wangu ila.
Chanel kiasi yake? Ana shemeji.
Aya.
Naona hapa kuna eleni fulani hivi. Aso madini kweli?
No.
Kiasi gani?
Aya nilinunua ku $50.
Aha.
$50.
Sekan?
$50 ni ya majani, ni ya gharama
Aha. Gharama kubwa. Anakwambia amenunua sekando la. Mimi sijui, lakini wanaojua wanaelewa wenyewe wa Kongo.
Shaelewa.
Tukija hapa hii blouse naona blouse fulani hivi matata.
Ndiyo, hii ni ya Turkey.
Ki?
Turkey ni vitu ambavyo vinatoka Ulaya, Turkey.
Wazungu wanaelewa, wazungu na Wakongo. Hii wabongo hii msiguse. Ni kiasi gani?
Hii nilinunua saa $50 na mwenye anaitaka iko kubutiki yangu hapo Goma, ku GL Beauty Office de Route wataipata.
Ehe.
Saa $50. Ni kitu ya heshima bwana.
Hii ulinunua na ya chini full.
Juu na chini saa 50.
Umesikia jamani, kama upo Goma, duka linaitwaje?
GL Beauty.
Kama upo Goma, duka ni moja tu, GL Beauty. GL Beauty. Boma nzima. Umemwona mdada alivyopoa hivi?
Waone wenyewe.
Ukija Goma sasa unaweza ukapata kodi kali kama hizi.
Haya.
Tukija hii miwani.
Hii miwani nilinunua $5, bei chini sana.
Seng, umeelewa?
$5.
Sasa tunakuja hapa mkononi hapa.
Mkono yenyewe nilitilia ku $50, ni pati. Banatia mikono na miguu 50.
Tunaanzia huku.
Miguu waone mzuri na mikono.
Angalia miguu.
Miguu na mikono $50.
Yaani ni madola, yani kwa jinsi dada anavyoonekana, sielewi anaongea nini, lakini inaonekana ni dola.
Wenyewe wameshaona.
Hii umevaa mkononi hii.
Hii ninavyo kwenye butiki yangu, wakipita watapata. Hii ni $20. Hii ni $20, bage ni $10.
Yaani hapa tunaongelea kuhusu dola.
Dola.
Kama una dola, aisee jitafute ndo uje.
Anapita.
Sawa?
Ndio.
Na mguuni kiatu.
Wewe wenyewe waone. Hii kiatu wenyewe ni $30.
Brand gani?
Bon, griffe sijue sana, lakini ni kitu nzito kabisa. Hata huku chini ya kiatu wataona tu.
Haishikiki.
Ndio.
Mkononi umeshika vitu hapo mkononi.
Hii ni sake.
Ni hii hapa ina thamani.
Sake.
Kwanza ni nzito, inaonekana imejaa hela.
Nzito ni original kweli.
Leo naokota kwa tajiri.
Original hii. Hii
Leo tajiri huwezi ukaniacha hivi hivi.
kweli kabisa. Hii nilinunua $45.
Na tukija hapo naona umeshikilia simu. Ni iPhone fulani.
Hii iPhone ni zawadi, siwezi taka kujua bei. Alafu hii ndio najua bei. Hii ni power bank. Ni original na haiko kila fasi. Wanamke mengi wanatamani hii. Hii nilinunua kwa $70.
Jamani, mmesikia madola? Hii ni power bank, lakini sio ile ambayo mmeizoea.
Power bank. Hawaijui kabisa.
Hii hapa ni kampuni gani?
Sijui sana sababu vitu kama hivi sivitambui kabisa. Alafu mimi nauzia.
Washua vitu vidogo vidogo huwa hawavitambui sana, huwa wanamwaga tu hela, wanachukua kitu wanatumia. Ndo washua, yani siri za mshua, anamwaga hela, anachukua kitu anatumia, ana mambo mengi. Tajiri, umepoa sana. Tutaenda kutranslate, tutaenda kuangalia ni kiasi gani umevaa juu mpaka chini.
Ndio.
Lazima tuwaumize watu.
Ndio.
Hivi ni neno gani unawapa wanawake ambao sio wanyamwezi kama wewe, yani hawapendi kuvaa, hawapendi kupendeza?
Unajua mwanamke kuvaa ni kujua kwanza tafuta. Alafu kama hujui tafuta, ngoja ujue tafuta utavaa. Yaani ukipenda uvae hujajua tafuta watakukula bure.
Sio.
Haya.
Kwa hiyo yani Kama hujui kutafuta hela utaliwa bure. Tafuta hela ndo upendeze. Mwangalie dada alivyopoa.
Ndio.
Aise, dadangu umepoa.
Asante.
Umepoa sana.
Asante.
Aise, hii ni Mic African.